Yani hii maana mtu afahamu na kuondoa kibri na jeuri, sababu unaweza kufanya biashara ukawa na maduka hapa ya biashara fulani, wewe ukaja ukaanzisha hiyo biashara, baada ya muda umewakuta watu wako muda mrefu na miaka mitatu minne, ulipoanza dakika tu ikawa wewe kila unapoweka ya Allah ya Allah, baada ya miaka mitatu minne unatajirika, unaona kwamba unaendelea kukua. Usianze kwa wenzako hawana akili. Unajua watu wengi hii business ya unajua hawatumii logic. Una logic ya una logic hapa, Allah amekuruzuku wewe. Logic gani umetoka kwenu huko na kanda mbili kuja hapa mjini na logic wewe? Allah amekuruzuku. Sisi tumefahamiana. Sasa binadamu wanasahau au jahali na mkumba, anaona kwamba ile biashara yake amekuja kupanga hapa mtaani akaona frame katumia logic. Hiyo logic gani? Kwamba zaidi ya yote kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka almala. Wenzio wapo tena wamesoma, wengine wana madigrii matatu matatu wamesoma. Tena hayo mambo wamesomea biashara kabisa. Na kila sunya ianguke wanaiandika kwenye daftari. Lakini wapi? Wapi ana mwaka wa tatu, mambo ni magumu sana. Hiyo ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wengi. Sawa, wapo wengi kama unajua huyo fulani, wale ambao katika hadithi ya Mtume sallama antara al-urata al-hufata al-alata yatatawaluna fil bunyani. Hapa tunawaona, waone wachunga mbuzi, watembea tupu. Tumefahamiana mafakiri, mtu katoka kwao huko kaja ana makatambuga, sisi tumefahamiana, yupo huko nje, mkitoka mnamkuta yuko nje, mnamzoea zoea, bala mnamkuta mnamtuma tuma, leta kile, nenda pale tuletee sokoni, kaleta hiki. Akija baada ya miaka 20 sio yule tena, anajiona yeye ndo ana nini, ana logic. Allah amekupa, Allah fanya nini? Allah amekupa. Na hao wenzio si kwamba ni wajinga, basi ingekuwa ni kama mali ni ile ni kusoma, waliosoma wote, maprofesa, madoktor, wote walikuwa na madigrii na kadha, wangekuwa na matajiri wakubwa. Wangekuwa nani? Wangekuwa matajiri wakubwa, lakini iko wapi? Hawana kitu. Tumefahamiana? Wala usiwe na kiburi, usiwe na jeuri kwa wanajamii wenzio. Na siku yoyote Allah akiamua anachukua, siku yoyote. Na haya tunayasema leo hii yako wazi. Mtu alikuwa na mali, mali yote kaungua, mali yote kaangamia. Wako wanaona magari yamekwenda, mtu hana kitu. Yaani kabakia kwamba ni miskini swaluku la mala. Kwa Allah tu amekadiria, na Allah hivyo anaweza kumnyanyua tena hivyo hivyo, na hali hiyo anapitia. Kwa hiyo hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kuwacheka mtu alikuwa hana. Ndio maana ikiwa mtu hana anasaidiwa, na yule ambaye alikuwa nacho, sio aabudiwe, asiabudiwe, bali aombewe dua, Allah mjalie atoe njia katika njia ya kheri.